Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline huko mtandaoni ni kufuatia kwa Mama Dangote. Namzungumzia mama mzazi wa Diamond Platnumz, na posti ambayo ameiweka kupitia kurasa wake wa Instagram ni kwamba imemake headline huko mtandaoni. Bwana, kitu ambacho amekiposti mama mzazi wa Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya vitu ambavyo hii ni kama mara ya pili hivi Mama Dangote ameamua kuonyesha jinsi gani ambavyo mwanae yuko na mafanikio makubwa, yuko na pesa za kutosha. Maana bwana Mama Dangote bwana ameposti this time around akiwa yupo katika mjengo mwingine wa kifahari kabisa, na kama unavyoelewa hakutakiwa hata kutoa maneno, na kweli amekaa kimya, lakini tayari watu wakawa wameshaelewa kwamba huu ni mjengo mpya wa Mama Dangote.
Maybe together
Mama Dangote wala hajatoa maelezo, lakini kwa jinsi tu ambavyo hii video ilivyopostiwa katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba watu walikuwa wameshaelewa moja kwa moja kwamba Mama Dangote bwana yuko na mjengo mwingine, lakini bado hatujasoma vizuri location kwamba ni wapi, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda najua lazima kila kitu kitakuwa bayana.
we are gonna run the night away. Now we are one. And
So kutokana na hiyo situation ni kwamba peji mbalimbali zimekuja kuripoti, lakini tuanze kwanza na peji ya Mama Dangote mwenyewe ambapo yeye bwana ameposti tu hiyo video na ikawa inaonyesha pale hii ni sebule, na hii sebule iko imeunganishwa moja kwa moja na dining, lakini humu ndani bwana kuna vitu vya thamani sana sana. Ukiangalia tu kwa haraka haraka jinsi ambavyo haya makochi, dining table, viti vya pale dining pamoja na nakshi nakshi nyingine za makabati na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaonekana hapo humu ndani vinaonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya luxury homes au ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo mjengo huu ni wa kisasa.
Away. Now we are one. And like you, I wanna see the world.
Kwa tathmini za haraka haraka tu hapa kuna hii ni sebule ndogo, lakini huku pembeni kuna sehemu kama vile ni bar place, yani ni sehemu ya vinywaji, lakini pia huku kwenye dining bwana, hii dining hapa ni ya kibabe kutokana na kwamba taa tu ambayo imewekwa katika hiyo dining, nadhani watu ambao wanajua vitu vizuri watakuwa wanaelewa. Hiyo taa iliyowekwa hapo dining bwana, inayoning'inia hiyo ni chandelier. Ni taa fulani hivi za Kiarabu ambazo waga tunaziona sana kwenye misikiti, lakini imekuja kufungwa hapo dining. So ni moja kati ya vitu ambavyo ni very impressive, ni vitu ambavyo vinafurahisha kwa watu ambao wanajua vitu vizuri, basi wanaelewa kabisa kwamba nyumba hii bwana si ya kitoto, kutokana tu kwanza kabisa ukijaji hiyo chandelier au ukijaji hiyo taa ambayo inaning'inia hapo dining, unakuwa ushaelewa kwamba ni jumba fulani hivi la kwenda.
This is the moment I've been.
Lakini Mama Dangote akaendelea kushuti nje kwenye kibaraza pale, kuna viti vya kwa ajili ya kupumzika, lakini nje ukisogea tena unakuta kuna makochi yamekaa pale. Bwana, hii ni makochi fulani hivi ambayo nadhani ni waterproof, ukitazama ni yale ambayo hayaloi au vibana. Kwa hiyo hii ni kwa ajili tu ya kurelax hapo nje, lakini pia vile vile kama unavyoelewa kwamba nyumba zote za kistaa bwana lazima ziwe na swimming pool, so the same pia hapa kuna hot tub, lakini pia kuna swimming pool bwana, kwa ajili ya luxury zaidi.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the
Bwana, lakini pia vile vile kule pembeni kuna sehemu fulani hivi ya kutulia, lakini kuna sehemu kama kukiwa na shughuli, sehemu ya kuchoma nyama, DJ, kuna waterfalls pale pembeni ukutani huku. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni jumba fulani hivi la luxury kweli kweli, lakini kuna miti ambayo inaonekana kama vile ni mitende if I'm not mistaken. Bwana, jambo ambalo linatupa mahadhi fulani hivi ya Kiarabu Arabu, na ndio maana hata hapo awali kuna nyumba nyingine ilipostiwa, watu wakasema kwamba Mama Dangote amenunua nyumba Dubai. So kuna hiyo possibility huenda bwana sasa hivi Mama Dangote na mwanawe wameamua wawekeze kununua real estate katika hiyo business ya real estate, yani kupangisha majumba, kununua na kupangisha majumba katika nchi mbalimbali. Huenda hii nyumba pia ikawa iko Dubai kutokana na hiyo details ambazo tumeziona huko nje, lakini it is what it is. Tutafuatilia zaidi, lakini nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa katika page ya Mama Dangote
together. We're gone.
kwamba wadau wamekuja kuzungumza nini baada ya Mama Dangote kuonyesha mjengo huu mpya kabisa mwingine.
Thunder won't even let us reach tomorrow. Feel it
Huyu hapa bwana ni Rashida Wanjala, mtoto wa mjini kabisa huyu, amekuja hapa amecomment, ameandika kwamba hatari sana Sandra mitano tena. Hapa akamtag hapo Mama Dangote missing you mami wangu.
one and like you.
Ukiachana na Rashida Wanjala, mdau mwingine huyu hapa anaitwa Esther Karin anasema kwamba Sandra mikono juu. Mwingine anasema bwana, huo mlango peke yake tu ni mafuta ya pakeni mafuta ya cherehani bwana, mimi nilijua. Kuna mdau hapa amekuja kutoa dosari, anasema kwamba mlango ule wa Mama Dangote wakati anafungua kutoka nje amemwambia apake mafuta ya cherehani, kwani ukiufungua unalia.
Feel it.
Mwingine huyu hapa anaitwa Choba The Platnumz amesema kwamba bwana, mlango utie oili sasa, maana unapiga kelele ukifungua.
Gonna run
Kuna mwingine amesema kwamba hiyo nyumba nimeifanyia maboresho au ni mpya.
and like you, I wanna see the world.
Mwingine amesema kwamba bwana, Diamond angekuwa na hoteli angekuwa hatoitoi hela kwa watu ambao hawana shukrani, nahisi kwamba angekuwa ameshanunua ndege. Kuna mtu hapa anaitwa Msigwa Cosmetic amekuja kucomment hivyo, anasema kwamba Diamond iwapo kama angekuwa hatoitoi hela kwa watu wasiokuwa na shukurani, sasa hivi angekuwa ameshanunua ndege. Bwana, hii ni kutokana na kwamba tunavyoelewa kwa wasanii wa kaliba ya Diamond Platnumz, yani wasanii ambao wapo katika level ya Diamond Platnumz wengi wana ndege. Tunamzungumzia Davido, Wizkid, Burna Boy na wengine wote bwana, ni wasanii ambao wanamiliki pa private jet. Sasa kwa upande wake yeye Diamond bwana, mpaka leo hajanunua ndege, jambo ambalo wadau hapa wamekuja kulimaliza kwa kusema kwamba iwapo kama Diamond asingekuwa na hiyo tendency ya kutoatoa hela kwa watu wasiokuwa na shukurani, basi angeshanunua ndege. So it is what it is. Wanasema kwamba fanya wema nenda zako, au vipi bwana, usisubiri shukrani. Kwa hiyo kama Diamond ni mtu wa kununua ndege atanunua tu iwapo kama akiwa ameweka kwenye plani zake. Ukirudi kwenye peji nyingine ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari, kuna page hapa.
There is nothing there. Feel it.
Kuna page hapa bwana, wamekuja wamecomment, wamekuja wamepost, alafu wakaandika kwamba bwana, hili hapa jumba la kifahari la Mama Dangote. Alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, mama wa superstar wa mziki kutoka hapa nchini Tanzania Mama Dangote ametuonyesha jumba lake la kifahari ambalo ni matunda kutokana na kazi ambazo mwanaye anazifanya. So kama Diamond mwenyewe anavyomuitaga mama yake boss Mama Dangote, basi huo ubosi wenyewe bwana unakuwa backed up na matukio kama haya. Kwa hiyo Mama Dangote bwana yuko na mjengo mwingine ukiachana na ule mjengo wake wa Madale jijini Dar es Salaam. Sasa hivi bwana Mama Dangote yuko na mjengo mwingine tena.
This is a long road we crave.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.